Wawe wapole. Sisi tunarudia tena, wacha inyeshe tuone panapovuja. Watatafutana watu mwisho wa msimu. Kuna watu watachana majezi yao ya majani ya chai, kuna watu watarudisha kadi zao, kuna watu watasema bora nisishabikie mpira. Dunia nzima, fuatilia dunia nzima, jezi, timu inayovaa jezi nyekundu na nyeupe ndio wanaocheza mpira bora duniani. Uliza dunia nzima utaambiwa. Asanteni.
Kwenda kuchukua kombe mara 5 mfululizo, mara moja kwa wadhamini wa NBC. Lakini sisi Simba tunajua mbinu gani ya kutumia ili kutwaa kombe la ligi kuu. Tunakwenda Zanzibar tunachukua kombe lao la Mapinduzi, kuweka tu heshima. Lakini tuambie kombe la NBC wakae wasahau. Au GSM hawajaanza leo, vibahasha havijaanza leo. Sisi tunajua jinsi gani ya kuviescape, ya kuvikataa vibahasha na kuchukua kombe. Tunakuja kuchukua kombe mara 5 mfululizo. Haipingwi. Ndugu mtangazaji, nakwambia tena, siku ambayo Simba anatoa kombe utanitafuta.
Nini?
Kumchungulia unamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako ndo mnaenda kupambana. Kwenye ligi hii sisi tunajua wote wadogo, ndio maana unamuona Simba afungiki. Wako wote wanakuja na wakifika kwa Simba wanamkamia, lakini wakimkamia wakija huku wanaadhirika kama ulivyoona leo.
Kwa hiyo vipi Pape Sakho sasa na Sadio Kanouté waondoke wabaki?
Wewe waondoke.
Kwani uliambiwa wanataka kuondoka?
Zipo taarifa zinazungumza kwamba wachezaji hao wanaweza wakatolewa kwa mkopo.
Miaka 100.
Hayo maneno utamtoa yule Sakho umtoe kwa mkopo wake.
Miaka 100.
Si tutapata hasara sisi?
Miaka 100.
Umkampe nani? Tumpe Azam anayotaka kushuka daraja au tumpe Utoponga? Utoponga umpe wa kazi gani?
Ile PS mashine
Yule Sakho yupo na umri wake mdogo, tunahitaji afanye makubwa makubwa. We Sakho sasa hivi ukimuona ndo siku hiyo kocha kakasirika kaamua, leo hawa kasi winga Morrison, winga Sakho aisee pale katikati hatari.
sana. Si balaa hiyo.
Watu watavunjika miguu, muscles zitataiti, watalala na viatu. Kwa hiyo ukiangalia Simba hii kasi yake sio mchezo.
Asante.
Wewe unadhania ukimwangalia Sakho utamfananisha na yule nani yule mkongomani anaoweka nywele Jesus Moloko, utamfananisha na Sakho?
Yule anakimbia mpaka anapitiliza uwanja.
Chenga moja kupiga mtihani. Wewe umemuona Sakho anakuwa anawatafuta mabeki, yuko wapi? Piga chenga ya kwanza, piga wa pili, anakwenda.
Anatafuta boksi tu. Anawaita.
Kwa hiyo NBC Premier League msimu huu ni kawaida, yani ni kawaida.
Kama kawaida mara ya 5 hiyo.
Sisi tuna misimu karibuni 8 ya kuchukua ili kombe back to back, lakini tumeamua pia na hao wanaotangulia visiwani Zanzibar kile cha maji chumvi pia hawakipati, tunakihitaji, na hii yote ni kwa ajili ya jeuri yao.
Back to back. Safari tunakipata wenyewe.
Tumeamua sasa hivi asichukue kitu.
Sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.